Sasa siku zote usiwahi kumfanyia mtu kitu kibaya, kwa sababu huwezi kujua unamfanyia nani. Sasa cheki hii hapa. Sasa huyu ni Daniel na mke wake ni Nzube. Sasa huu mgogoro wote umesababishwa na kwamba Daniel ana dada yake ambaye anaitwa Nneka. Sasa dada yake amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi Uingereza, na hiyo ni kwa miezi 8 tu. Sasa huyo dada yake ana mtoto mmoja wa kike wa kama miaka 15 mpaka miaka 18 hapo, na hawezi kwenda naye. Kwa hiyo ikabidi amuombe Daniel kwa ule muda ambao atakuwa Uingereza akae naye ili akirudi atamchukua mtoto wake, na hiyo ni miezi 8 tu. Shida ikaanza baada ya Daniel kumwambia mke wake kwamba anataka mlete mtoto wa dada yake wakae naye kwa muda fulani. Nzube anakataa kata kata, anasema kwanza wana miezi 3 tu tangu wameoana, kwa hiyo hawahitaji kabisa mtu mwingine kwa sababu watashindwa kuenjoy vizuri. Daniel inabidi abembeleze sana kwa sababu huyu ni mtoto wa dada yake na hana sehemu nyingine ya kwenda. Sasa baada ya kubembelezwa sana, Nzube anakubali kwamba atakaa pale, lakini ni kwa miezi 8 tu na hatazidisha zaidi ya hapo. Lakini kiukweli moyoni hajafurahishwa kabisa na hicho kitendo. Kweli bwana. Baada ya siku chache mtoto na dada yake Daniel alifika. Jina lake anaitwa Ifeoma. Sasa Daniel alifurahi sana kwa sababu kiukweli huyu ni kama mwanae vile, na Ifeoma mwenyewe anaonekana ni binti alitulia sana, hana mambo mengi. Sasa Daniel alimuonyesha chumba ambacho atakuwa anakaa. Nzube pia alikuwepo. Usoni anaonekana kama anafurahi vile, lakini moyoni kimemuuma sana. Daniel akaondoka kwenda zake kazini, akamwacha Ifeoma na mama mwenye nyumba pale. Sasa hapa ndo vita yote ilianzia. Nzube akamwambia ukweli kabisa kwamba hapa umekuja kukaa, lakini hapa sio kwenu, kwa hiyo usirelax sana, muda wowote unaweza kuondoka, lakini pia siku zote utafata kile ninachokuambia mimi, na ukijaribu kwenda tofauti hapo utakiona cha mtema kuni. Ifeoma anashangaa sana kwamba haya yote yametoka wapi, lakini inabidi tu akubali. Sasa hata baada ya kutoka mule ndani, Nzube bado roho inamuuma sana, hakutaka kabisa kukaa na mtoto asiye wa kwake nyumbani kwake, hasa hasa kama mtu mwenyewe ni ndugu wa mume wake. Sasa usiku Nzube na mume wake wakiwa wamelala, Nzube anaanza kuota ndoto, na hii ndoto ni ya mambo yaliyotokea zamani. Sasa Nzube akiwa na umri mdogo sana alipata ujauzito na akajifungua mtoto, lakini siku moja akiwa dukani na mwanae alikuja dada mmoja kununua vitu kama wateja wengine, lakini alivyomwona mtoto wa Nzube akaanza kumsifia kwamba huyu mtoto ni mzuri sana, naomba mara moja nimbebe. Nzube akampa bila kipingamizi, lakini kumbe hayo yalikuwa ni makosa makubwa. Baada tu ya Nzube kumpa yule mtoto, akageuka na kuondoka zake na hakuwahi kuonekana tena. Sasa baada ya muda yule dada akaanza kumtafuta mama mwenye mtoto yuko wapi, lakini hakumpata. Alijaribu kumuulizia hata kwa yule mama wa dukani, lakini na yeye hata hakumjua Nzube ni nani. Kwa hiyo maana yake msala ukawa umemwangukia. Muda huo huo Nzube anashtuka, anaonekana na wasiwasi sana. Muda huo huo mume wake naye anashtuka, anajaribu kumuuliza mkewe kwamba tatizo ni nini mama, lakini Nzube hasemi chochote, anabaki ametoa macho tu pale. Daniel hana namna, inabidi tu ambembeleze mke wake kwamba ilikuwa ni ndoto mbaya na itapita tu, lakini moyoni Nzube anajua kinachoendelea. Sasa tangu wakati huo amekuwa na mawazo sana, alikuwa hawezi kula vizuri, muda wote anamuwaza mwanaye yuko wapi. Lakini ndio hivyo, ni miaka mingi sana imepita na hata hajui ni wapi anaanzia kumtafuta mwanaye. Sasa baada ya mawazo kuwa mengi, Nzube anaamua kwenda kuonana na mdogo wake ambaye anaitwa Sara. Anamwambia kwamba ameshindwa kabisa kuvumilia, kwa hiyo sasa ameamua kuanza rasmi kumtafuta mwanaye, na namna rahisi aliyoamua ni kumtafuta mpelelezi kumlipa ili amsaidie kumtafuta mtoto wake. Sasa tangu Ifeoma amefika kwenye hii nyumba, maisha yake yamekuwa magumu sana. Leo asubuhi Nzube anakuja kumwamsha kwa kelele sana, hiyo ni saa 11 alfajiri. Akaanza kumwambia kwa dharau pale kwamba bosi tajiri, bado umelala mpaka sasa hivi. Ifeoma akaanza kujitetea kwamba hajisikii vizuri siku hiyo, lakini Nzube wala hakumwelewa. Akamwambia anampa dakika 30 tu awe amesafisha nyumba nzima, na baada ya hapo akikuta hata sehemu moja na uchafu basi ajue kitaumana siku hiyo. Ifeoma hana namna, inabidi tu awe mpole kwa sababu anaishi kwa watu. Sasa wakati Ifeoma anafanya usafi muda wote, yeye alikuwa na enjoy maisha na mume wake, yani Ifeoma akawa ni kama mfanyakazi wa humu ndani, lakini wakati wote Daniel hakuelewa chochote kinachoendelea. Miongoni mwa masharti aliyopewa ni kwamba ni marufuku kabisa kumkuta amekaa sebleni kwa sababu yoyote ile, lakini pia ni marufuku kukanyaga chumbani kwake. Sasa leo Nzube akiwa anatoka akamwachia maagizo Ifeoma kwamba kuna wageni watakuja, kwa hiyo anataka afanye usafi nyumba nzima, na hiyo ikiwemo chumbani kwake. Sasa Ifeoma akashangaa, shangazi, si ulisema chumbani kwako nisiingie? Nzube akamwambia kwamba leo nataka uingie na ufanye usafi paka pang'ae, halafu kuna wali wa juzi kwenye friji, huo ndio utakula wewe, halafu jioni tutaagiza chakula. Ifeoma hana maswali mengi, inabidi tu akubali. Anatoka na kwenda kwa mdogo wake Sara, kwa sababu siku zote shughuli zake za kumtafuta mwanaye alikuwa anazifanyia nje ya nyumbani kwake, ili mradi tu mume Wake asijue ni nini anafanya. Sasa leo baada ya kutafuta sana, walibahatika kumpata mtoto wa yule mama aliyekuwa anauza dukani pale. Baada ya kumpata, Nzube akajua kwamba sasa angalau kuna mwanga kumpata mtoto wake. Akamwambia yule binti kwamba nataka nizungumze na mama yako kwa sababu yeye lazima anajua wapi nitampata mwanangu. Lakini cha kushangaza, yule binti anasema kwamba mama yake alishafariki miaka mingi iliyopita, na hapo ndio matumaini yote ya kumpata mwanaye yanayeyuka. Nzube anarudi nyumbani akiwa na hasira sana, maana yake kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuchanganyikiwa. Sasa akiwa chumbani kwake anashangaa kumuona Ifoma anatoka kwenye bafu la chumbani kwake. Sasa hasira zinakuwa nyingi sana kiasi kwamba anasahau kabisa kwamba yeye mwenyewe ndio alimtuma Ifoma aje afanye usafi huku. Anamwambia uje chumbani kwangu, nataka uniibie. Anampiga bonge la kibao pale, halafu anamwambia toka chumbani kwangu. Ifoma yuko kimya, hawezi hata kujitetea, anaondoka akiwa hajui hata la kufanya. Sasa jioni wote watatu wako mezani wanakula. Daniel anamuuliza Ifoma, vipi, kuna lolote limetokea leo? Ifoma kwa uoga sana anasema hakuna kilichotokea. Muda huo Nzube anamkata jicho pale kwamba sema chochote uone nitakachokufanya. Muda sio mrefu kuna mtu anagonga. Nzube akienda kufungua, kumbe ni mtu ameleta chakula. Sasa anashangaa pale, inakuwaje mtu ameleta chakula halafu tayari wao wako mezani wanakula? Na hapo ndio Ifoma anawaambia kwamba baada ya kuona chakula alichokiagiza kimechelewa, aliamua tu awapikie ili mradi tu wasikose chakula. Sasa cha kushangaza, badala ya kumshukuru, Nzube anakasirika sana, anamwambia ametoa wapi jeuri ya kwenda jikoni kwake na kupika chakula. Hiyo ni sawa na kumkosea heshima. Kwa hasira anasimama, anaondoka, anaenda zake chumbani. Sasa mpaka Daniel mwenyewe anashangaa kwamba huyu mwanamke ana matatizo gani. Sasa baada ya kutafuta vya kutosha bila kuwa na mafanikio, leo Sara akaamua kumchukua dada yake na kumpeleka kwa Mwamposa kwamba huyo atawasaidia kujua mwanaye yuko wapi. Yaani kiukweli Nzube amesema hawezi kufanya chochote bila kumpata mwanaye. Sasa hapo alipo hata hajui jina la mtoto anayemtafuta anaitwa nani, kwa sababu wakati anaenda kumtelekeza kwa mtu asiyemfahamu alikuwa hata hajampa jina. Sasa baada ya kwenda kuongea na Mwamposa wa huko, majibu aliyoyapata hawakuyapenda. Nabii akawaambia kwamba mtoto anayemtafuta tayari alishafariki miaka mingi sana iliyopita. Hiyo kitu inamliza sana Nzube, lakini cha kushangaza anakataa, anasema kwamba mtoto wake hajafariki na zamu hii lazima Mwamposa atakuwa amekosea sehemu. Sasa baada ya kumkosa mwanaye, hasira zote anazihamishia kwa Ifoma. Leo kwa vurugu sana akaamua kumtoa Ifoma kwenye chumba alichofikia na akaamua kumhamishia kwenye chumba cha nje, chumba cha mlinzi. Kwa bahati nzuri, muda sio mrefu Daniel anaingia, anauliza ni nini kinaendelea hapa, mbona fujo ni nyingi leo? Nzube akaamua kutoa makucha yake, akasema kwamba anamhamisha Ifoma aende akakae nyumba ya nje, hataki kabisa akae ndani kwa sababu yeye sio mmoja wa hii familia. Kusikia hivyo, Daniel alipata hasira sana, akampiga bonge la kibao mke wake kiasi kwamba mashetani yake akacheza. Kwa hasira sana, Nzube akatoka akaenda zake. Daniel ikabidi amuinue Ifoma pale, akamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Nzube alikuja kurudi usiku wa manane akiwa amelewa chakali. Muda wote huo Daniel alikuwa amekaa anamsubiria mke wake, na kama unavyojua pombe sio chai. Kwa sababu ya ulevi na hasira, Nzube alijikuta anaropoka kila kitu kwamba maskini mwanangu amefariki na hayo yote ni makosa yako. Akawa anamlaumu Daniel kwamba yote hayo aliyosababisha yeye. Sasa kumbe ukweli ni kwamba Daniel na Nzube walikuwa kwenye mahusiano kwa miaka mingi sana tangu wakiwa vijana wadogo, na hiyo mimba aliyopata Nzube akiwa mdogo, baba wa mtoto alikuwa ni Daniel. Lakini baada ya hapo Daniel aliondoka na familia yake na kwenda kuishi nje ya nchi. Kwa hiyo huku nyuma hakujua chochote kwamba mwanamke wake aliyemwacha alikuwa ni mjamzito, lakini pia alijifungua mtoto. Jamaa alikesha usiku mzima anamwangalia mke wake na hapati majibu. Sasa asubuhi Nzube anaamka, pombe zimeisha. Daniel ndo anaanza kumuuliza kwamba kwa nini hukuniambia kwamba tuliwahi kuwa na mtoto na mtoto wetu alifariki? Jamaa anaanza kuuliza pale kwamba vipi, mtoto wetu alifariki lini na kaburi lake liko wapi? Lakini Nzube pombe zimeisha, lakini hasira hazijaisha. Anamwambia kwamba haya yote yamesababisha yeye baada ya kuondoka kimya kimya na kwenda nje ya nchi na familia yake. Na hapo Nzube anatoka kitandani na kwenda zake. Sasa kila wakati ambapo Daniel alitaka kuzungumza na mke wake kuhusu mtoto wake aliyefariki, Nzube alikuwa anamkwepa na kusema kwamba hataki kabisa kuzungumzia hilo swala. Na wakati huo huo hasira zake zote alielekezea kwa Ifoma. Leo asubuhi alimfuata chumbani kwake na kuanza kumpiga huku anamwambia kwamba wewe ndio sababu mimi na mume wangu tunagombana sana, kama usingekuwepo hapa haya yote yasingetokea. Lakini Ifoma yeye hana makosa yoyote. Muda huo huo Daniel alisikia makelele na kuja haraka, anamkuta mke wake anampiga Ifoma. Anakasirika sana, inabidi amchukue mke wake na amtoe haraka. Sasa kumbe Sara alimdanganya dada yake, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuona kwamba dada yake muda wote hana amani, yeye siku zote anawaza tu ni wapi atampata mwanaye, ili mradi tu kila kitu kiwe sawa. Sasa kumbe ukweli ni kwamba Sara alitafuta nabii wa mchongo ili amwambie dada yake kwamba mwanaye alishafariki.
Ili mradi tu Nzube aache kumtafuta mwanaye, lakini pia amani irudi, bila kujua kwamba kufanya hivyo ndo kumefanya mambo yakawa magumu zaidi. Sasa baada ya kuona kwamba mbinu zake nyingi za kumuondoa Ifeoma humu ndani zimeshindikana, leo Nzube aliamua kuchukua heleni zake na cheni alizonunua mwenyewe, akaenda chumbani kwa Ifeoma na akazificha ndani ya mto. Halafu baada ya muda akaanza kulalamika kwamba heleni zake na cheni alizonunua kwa hela nyingi sana zimepotea. Kwa hiyo akaja chumbani kwa Ifeoma akaanza kutafuta kila sehemu. Daniel akanamwambia kwamba humu huwezi kupata chochote sababu haiwezekani zifike huku, lakini muda wote huo Nzube alikuwa na uhakika kabisa kwamba ziko humu kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyeziweka. Na kweli baada ya kujizungusha hapa na pale, hatimaye anafungua mto na kuzikuta, na baada ya hapo anaanza kumtuhumu Ifeoma kwamba yeye ni mwizi. Kuona hivyo Daniel anashangaa sana, haelewi ni nini kimetokea. Anaamua kutoka zake mule, anawaacha wawili. Ifeoma anaanza kulia sana, anamuuliza Nzube kwamba ni kitu gani alimkosea mpaka amfanyie mambo kama haya. Anasema kwamba siku zote nimejitahidi sana kukusikiliza na kufanya kile unachotaka, lakini bado hiyo haitoshi. Nzube naye anasema kwamba ninachotaka mimi ni utoke humu ndani, sikuhitaji. Hiyo kitu kwa kweli inamuuma sana Ifeoma, na baada ya kukumbuka yote aliyofanyiwa, anaona hawezi kabisa kuendelea kukaa hapa. Anafungasha begi lake na kutoka ili aondoke. Muda huo Daniel na mke wake walikuwa sebleni. Daniel anashangaa sana kumuona mtoto wa dada yake anataka kuondoka wakati bado mama yake hajatoka Uingereza. Ifeoma anasema kwamba kiukweli ameshindwa kabisa kuendelea kukaa hapa, na hiyo ni kwa sababu anahisi kwamba hahitajiki kabisa. Kwa hiyo ni bora tu aondoke, ataenda kukaa kwa marafiki zake mpaka mama yake atakaporudi. Daniel anamwambia kwamba akae atulie. Kumbe mama yake alirudi siku moja iliyopita, akampigia simu Daniel kwamba asimwambie chochote mwanae kwa sababu alitaka amfanyie surprise. Muda sio mrefu mlango unagongwa na Nzube akienda kufungua, anaingia Neka ambaye ni mama yake na Ifeoma. Ifeoma anamkimbilia na kumkumbatia sana mama yake kwa sababu kiukweli ndani ya hii miezi 8 amepitia magumu sana. Sasa Nzube akimwona Neka anashangaa sana, anamkumbuka kabisa kwamba huyu ndio mwanamke yule yule aliyemwachia mtoto wake pale dukani, na hata baada ya miaka mingi kupita bado anamkumbuka vizuri sana. Hapo hapo anamkaba, anamwambia kiukweli, najua ni miaka mingi sana imepita, lakini leo huondoki bila kunipa mwanangu. Lazima unionyeshe mwanangu yuko wapi. Wewe tayari una mwanao huyo hapo na mimi namtaka mwanangu. Sasa Daniel ndio haelewi nini kinaendelea. Anaanza kuuliza kwamba nini kinaendelea kati ya nyinyi wawili, kwa sababu hata siku moja hakuwahi kujua kabisa kwamba dada yake na mke wake wanafahamiana. Ifeoma naye ametoa macho tu pale, haelewi kabisa kwamba inakuwaje mama yake anafahamiana na huyu mwanamke mwenye roho mbaya sana. Neka anamwambia Ifeoma aende chumbani kwake, na baada ya hapo ndo anaanza kuelezea kwamba siku ile baada ya kuachiwa mtoto alijitahidi sana kumtafuta, na baada ya kumkosa alijaribu hata kumwomba yule mama wa dukani amwachie yule mtoto, akifikiria kwamba siku moja Nzube atakuja kumfuata, lakini yule mama alikataa kata kata, na baada ya hapo ilibidi tu aamue kumlea yule mtoto kama wa kwake, na mtoto mwenyewe ndio Ifeoma. Kusikia hivyo Nzube alichanganyikiwa, hakujua aseme nini, kwa sababu mtoto aliyekuwa anamtesa siku zote kumbe ni mtoto wake ambaye amekuwa anamtafuta kwa miaka mingi sana. Akaanza kukumbuka kwamba miongoni mwa vitu alimfanyia, kuna siku alimtoa nje na akampa furushi la nguo nyingi sana, akamwambia afue wakati ndani kuna mashine ya kufulia. Muda sio mrefu mvua ilianza kunyesha, lakini Ifeoma hakuruhusiwa kabisa kuingia ndani mpaka amalize kufua zile nguo. Kusikia hivyo Neka alikasirika sana kwamba mwanaye aliteseka wakati yeye hayupo. Akachukua mtoto wake akasema kwamba anaenda kukaa naye hotelini mpaka pale atakapopata nyumba nyingine. Kiukweli Nzube alibaki na majuto na uchungu mwingi sana pale baada ya kujua kwamba siku zote alikuwa anamtesa mwanaye wa kumzaa mwenyewe. Kiukweli Daniel mwenyewe alikasirika sana kiasi kwamba alikuwa hataki kabisa kumuona Nzube. Sasa Sara ndo alikuja kumuelezea Daniel kwamba Nzube hakumtelekeza mwanaye kwa makusudi, lakini ugumu wa maisha ulisababisha tu atafute mtu ambaye anaweza kumwachia mwanaye. Daniel huruma zikaanza kumuingia, ikabidi aende kwa dada yake na kuanza kuzungumza naye kwamba sio kwamba Nzube ana roho mbaya, lakini ni ugumu tu wa maisha ulisababisha akamtoa mwanaye, lakini pia mawazo ya kumpoteza mwanaye ndio ilisababisha akawa anamtesa Ifeoma. Sasa baada ya ushauri mrefu sana, hatimaye Ifeoma aliamua kumsamehe mama yake. Sasa na hapa ndio ngoma tunaifungia. Hii movie ina vitu vingi sana ambavyo unaweza kujifunza. Sasa kwenye comments utaniambia kama wewe ndio ungekuwa Ifeoma, ungemsamehe huyu mama ama ungemkazia? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.